Nguvu kubwa ya jeshi la polisi inatumika mahakamani, na ukiangalia hii nguvu ni kwa nini inatumika? Tunaenda mahakamani, je, polisi na mahakama vinaingiliana? Je, polisi na bunge vinaingiliana? Lakini kwa kitendo kile cha juzi, udhalilishaji uliofanywa na jeshi la polisi kwa wanawake wenzetu pamoja na viongozi waandamizi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, akiwemo John Mnyika, John Heche na viongozi wengine wakina Pambalu, wamepigwa wakina Mwaipaya, mmeona walikuwa wanaenda kutupwa polini. Ule ni unyama wa kiwango cha juu sana. Sisi kama wanawake tupaze sauti zetu kuhakikisha tunakemea vikali, sio kanda ya Nyasa tu, na vyombo vya habari mko hapa. Mimi nitoe rai kwamba Tanzania nzima tuinuke sasa, tunyanyue sauti zetu kama wakina mama. Sisi wakina mama ndo wazazi, na Rais Samia asikie vilio vyetu. Wale watu ni watoto wa watu. Tunaomba sisi kwa mmoja wetu kanda ya Nyasa tuwe mfano kuhakikisha tunatoa matamko na matamko kwa vitendo. Tushiriki kwenda mahakamani, tusiwe watu wa kwenye mitandao, tusiwe watu ambao hatuwezi kufanya vitendo. Nisikitike sana kwa mara ya kwanza sikuona wamama wengi nikiwemo mimi, lakini mimi sikuenda siku ile mahakamani kwa sababu ya hili tukio, na baadaye nikajilaumu kwamba ningekuwa na ushauri ningetoa kwa viongozi kwamba labda tuahirishe, tumalize kwanza ile jambo alafu tuje tufanye uchaguzi. Lakini ilikuwa juu ya uwezo wangu kwa sababu ratiba ilikuwa imepangwa muda mrefu bila kujua haya kama yanakuja kutokea. Kwa niwaombe wakina mama tupaze sauti zetu, sio lazima hapa kanda, huko majimboni, wilayani, kila mtu akaseme na akaonyesha hisia zake. Haitatosha tu kusema, bali kufanya vitendo. Tuchukue fomu kwenda kuorodhesha wananchi wanaopinga haya mambo ambayo yanaendelea ndani ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kama tulivyoambiwa na chama chetu, tufikishe watu milioni 15, Umoja wa Mataifa uone, dunia ione, kwa tuungane kwa pamoja. Kuandikisha sio mwanachadema tu, mtu yoyote anayeona kwamba uchaguzi katika nchi hii sio wa huru na haki. Uchaguzi wa nchi hii ukienda kugombea unaenda kufa, ukienda mahakamani unaenda kufa. Watu wamevunjwa miguu, wamevunjwa mikono, wanawake walikuwa wanavuliwa nguo. Sisi wakina mama tutoke sasa kukemea hili jambo, na niombe pia jeshi la polisi kwamba mahakama ni muhimili unaojitegemea, sio kuingilia. Tundu Lissu sio muhaini, anapigania haki za wananchi, anapigania demokrasia ya nchi hii, kwamba tunapoenda kwenye uchaguzi watu watangazwe kwa haki. Kama tulivyofanya uchaguzi huu, watu wametangazwa kwa nini? Kwa haki. Ndivyo hata nchi hii tunataka iende, mtu ashinde kihalali atangazwe, lakini sio tunapoenda kwenye uchaguzi watu wakauawe, watu wakachinjwe, watu wakatekwe. Baada ya kusema haya, ninaomba tushikamane, tufanye kazi kwa umoja. Aliyeshinda tunaomba tumpe ushirikiano, lakini pia viongozi wangu wa kanda tunaomba mfanye kazi kwa ushirikiano. Maneno ya pembeni pembeni ya wapambe tuachane nayo. Ili ni baraza, tuwache watu wa pembeni kuja kutupangia mambo ya kufanya. Mambo ya kufanya tunafanya kama timu. Tunafanya kama timu. Sasa hivi mmeongezeka, mko watu wanne. Watu wanne mnapanga jambo la pamoja, sio mtu mmoja anapanga. Mnakubaliana tunaenda na ajenda gani, tunatokeje, tunataka kwenda kusema nini, ili asiwepo mtu wa kuhoji.